Pale wapite mbele kutoa heshima zao za mwisho. Mstari mrefu ukaanza, lakini kila aliyechungulia ndani ya jeneza aliondoka kwa fedheha na aibu kubwa, maana ndani ya jeneza kulikuwa na kioo kikubwa, na kila aliyechungulia ndani ya jeneza alijiona mwenyewe. Mheshimiwa Spika, na sisi kadhalika, haiwezekani kujiweka kando na kudhani matatizo ya nchi hii ni ya serikali peke yake. Ukweli ni kuwa matatizo yanapotokea ni yetu sote. Tukifanikiwa tumefanikiwa wote, tukishindwa tumeshindwa wote, maana hii nchi yetu sote. Hivyo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Tunalo jukumu la kukuza ajira nchini. Nafasi tunazo, na hasa kwa kutumia sekta isiyo rasmi. Kama kila mmoja wetu atafanya kazi kwa bidii katika eneo alipo, nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo na matokeo yataonekana. Tumejiridhisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi ambayo tukiendelea nayo tutapata mafanikio makubwa. Tuungane pamoja kukuza uchumi wa nchi yetu. Vijana wetu walioko shule za msingi na sekondari wanakaribia kufanya mitihani yao. Tuwajengee madarasa mapema kwa wale watakaofaulu kujiunga na kidato cha kwanza na cha tano na nyumba za walimu. Watanzania wote tujitahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi na maarifa zaidi na kutumia muda wa kazi kikamilifu tukiwa na lengo la kuboresha maisha yetu. Tunao wajibu na ni jukumu letu kutekeleza kwa bidii yote haya. Twendeni waheshimiwa wabunge, tukasimamia utekelezaji wa yale yote yaliyopitishwa na bunge hili tukufu. Tuwaongoze wananchi na kuwapa moyo wa kufanya kazi. Tusiwavuruge, bali tuwe dira ya uongozi mzuri ili kufikia malengo yaliyopangwa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii tena kukushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Spika na Naibu Spika kwa kutuongoza vizuri sana wakati wote wa mkutano huu. Mheshimiwa Spika, kikao hiki kilikuwa nafasi ya kukupima uwezo wako wa kuongoza bunge linapopata matatizo kidogo. Umeonyesha una uwezo wa hali ya juu sana na kupongeza sana. Na washukuru wenye viti wote wa kudumu kwa kutuongoza vizuri. Na washukuru waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao pamoja na watumishi wote wa serikali walioisaidia serikali kujibu maswali na kuwasilisha hoja za serikali hapa bungeni. Namshukuru katibu wa bunge Bwana Damian Foka pamoja na watumishi wote wa ofisi ya bunge kwa kufanikisha mkutano huu. Mwisho, nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri walioifanya ya kuwafikishia habari wananchi kuhusu yanayotokea bungeni. Wamefanya kazi nzuri na wapongeza. Mheshimiwa Spika, hivi sasa Chama cha Mapinduzi kipo katika mchakato wa uchaguzi katika ngazi za wilaya na mikoa. Aidha, maandalizi ya mkutano mkuu wa CCM utakaofanyika Dodoma katika eneo la Kizota yanaendelea. Naelewa joto la uchaguzi wa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa linapanda siku hadi siku. CCM ina mengi ya kufundisha katika eneo hili la uchaguzi. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia wote walioteuliwa kuwania nafasi zote za uchaguzi mafanikio, na kila mmoja kwa nafasi yake namtakia ushindi. Niruhusu Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana wananchi wa jimbo langu la Monduli. Wamenivumilia sana. Hata wasiponiona wajue bado nitaendelea kuwahudumia kwa nguvu zangu zote. Nimshukuru sana mke wangu Regina na wanangu kwa kuniunga mkono wakati wote wa kazi hizi. Mheshimiwa Spika, tunahitaji ushirikiano wa pamoja kwa kila mmoja wetu kushiriki katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo ya maendeleo ya nchi yetu. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kuwa hesabu ngumu kuliko zote ni hesabu ya baraka. Na sisi tusipoangalia hesabu hii itatushinda. Tuondoke hapa Dodoma tukitambua baraka za nchi yetu na matunda ya kazi iliyofanyika. Mahatma Gandhi aliwahi kusema, tofauti kati ya tunachokifanya na kile ambacho tunao uwezo wa kukifanya inaweza kutatua matatizo mengi ya dunia. Nimeeleza haya yote ili tujue mafanikio haya, ili tuone hatua moja baada ya nyingine tunayopiga, ili tuone kuwa tunao uwezo mkubwa. Kwa hiyo tusilegeze kamba, tuongeze juhudi zaidi, Tusijidharau, tusibeze mafanikio hayo, lakini vile vile tusiache kukosoana pale tunapoona kuwa wapo wanaotuwekea vizuizi katika mbio za maendeleo yetu. Tusiwaonee haya wanaotuchelewesha, ni lazima watupishe. Hii ni serikali inayodhamiria kwa vitendo kutekeleza yale yote yenye lengo la kuwawezesha wananchi kubadili maisha yao yawe ya neema zaidi. Sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa kuongeza kasi ya kupambanua fursa zitakazoongeza ajira, napenda nizungumzie kwa kifupi sekta isiyo rasmi. Serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na sekta isiyo rasmi katika pato la taifa, hasa kuongeza ajira na kipato kwa wananchi. Kama itakavyokumbukwa, moja ya ahadi za ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2005 ni kutoa ajira zaidi ya milioni 1 ifikapo 2010. Mheshimiwa Spika, uzoefu wa nchi nyingine duniani unaonyesha kuwa sekta isiyo rasmi licha ya kuongeza ajira ina uwezo mkubwa katika nyanja mbalimbali kama vile: kwanza, kuongeza uzalishaji wa bidhaa zinazozalishwa nchini kwa ajili ya soko la ndani na nje; pili, kukuza ubunifu, teknolojia na vipaji vya wajasiriamali; tatu, kuongeza thamani ya mazao na bidhaa nyingine kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya usindikaji; na nne, kuongeza kipato cha mwananchi. Aidha, sekta isiyo rasmi ni hatua muhimu ya awali ya kuwajengea wananchi utamaduni wa ujasiriamali na kuthubutu kufanya biashara na kuwekeza. Na hii ndio fursa ya kuingia katika sekta rasmi ili kujenga sekta binafsi iliyo imara nchini. Hivyo lazima sekta hii iimarishwe, isaidiwe na kuwekewa mazingira mazuri ya kisera na miongozo ya kuirasimisha kwa manufaa ya taifa. Mamlaka za serikali za mitaa zina wajibu mkubwa katika kukuza sekta hii ili ingie katika mfumo rasmi. Mheshimiwa Spika, takwimu za utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi, yani Integrated Labor Force Survey, uliofanyika mwaka 2005-2006 zinaonyesha kukua kwa haraka kwa sekta isiyo rasmi nchini. Kwa mfano, sekta isiyo rasmi ilikuwa kutoka asilimia 8.5 mwaka 2000 mpaka asilimia 11.5 mwaka 2006. Aidha, takwimu zinaonyesha kwamba sekta hii ilichangia asilimia 40 ya pato la taifa. Taarifa ya hivi karibuni iliyoandaliwa kupitia mpango wa kurasimisha rasilimali za biashara za wanyonge, yaani Mkurabita, inaeleza kuwa sekta isiyo rasmi katika biashara na rasilimali, yaani informal businesses and properties, inajumuisha asilimia 89 ya rasilimali isiyohamishika na ina thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 29. Aidha, utafiti uliofanywa na taasisi ya Benki ya Dunia, yaani the International Finance Company, unaonyesha kuwa ziko kampuni za biashara ndogo ndogo hapa nchini takriban milioni 2.7. Sehemu kubwa ya kampuni hizi ambazo ni sawa na asilimia 98 ni kampuni za sekta isiyo rasmi. Vile vile, taarifa inaonyesha kwamba takriban watu wapya 700,000 wanajiunga na soko la ajira kila mwaka. Kati ya hao watu 500,000 wanakadiriwa kuwa ni wahitimu wa shule katika ngazi mbalimbali. Wengi wao hawana ujuzi unaouzika katika soko la ajira. Takwimu zinaonyesha pia kuwa sekta ya umma inaajiri watu 40,000 tu ya wanaoingia katika soko la ajira kila mwaka, hivyo kuacha watu 660,000 kujiunga na sekta isiyo rasmi. Kwa hali hii, mchango wa sekta isiyo rasmi ni muhimu sana. Kwa kuzingatia mazingira ya nchi yetu, ni lazima kabisa tuchukue hatua thabiti za kuisaidia na kuikuza sekta hii. Mamlaka za serikali za mitaa zisione sekta hii rasmi kwa mtazamo hasi, bali iweke mazingira yenye kuwezesha kukua, kuimarika na hatimaye kujiunga na sekta rasmi. Mheshimiwa Spika, katika kujikomboa kutoka umaskini, serikali nyingi duniani zimeachana na utaratibu wa kuendelea na mpango wa kuwa mwajiri mkubwa kwa nchi zao, katika nchi zao. Serikali hizo zinajitahidi kuiwezesha sekta binafsi ikiwemo sekta isiyo rasmi kuwa ndio yenye kutoa ajira kubwa nchini. Niruhusu nitoe uzoefu wa nchi chache mbili tu, ya Thailand na jirani zetu wa Kenya. Thailand, katika utafiti uliofanywa na shirika la kazi duniani ILO na shirika la Umoja Mataifa la UNDP nchini Thailand, unaonyesha kuwa nchi hiyo ilifanikiwa kuinua sekta isiyo rasmi na kuingiza katika sekta rasmi Kwa kuweka sera nzuri za uchumi jumla na mazingira bora ya kuvutia uwekezaji wa ndani na nje. Aidha, wafanyabiashara wa ndani walithubutu na kuwa tayari kubeba hasara za kibiashara, yaani business risk, kupenda kujiendeleza, hasa kupata elimu ya ujasiriamali na ubunifu wao wa kufanya biashara. Kwa jirani zetu wa Kenya, sekta isiyo rasmi inajulikana kwa jina maarufu la jua kali. Kenya wanao mpango maalum unaojulikana kama Small Enterprise Jua Kali Development in Kenya. Lengo la mpango huo ni kukuza sekta hii iwe ni sekta kubwa yenye kutambulika katika kuchangia kwenye uchumi wa taifa lao. Mheshimiwa Spika, uzoefu tunaopata kwa nchi zetu, kwa nchi hizi za Thailand na Kenya, ni kielelezo kwamba kwa kuweka sera na mipango mizuri, sisi pia tunao uwezo wa kufanya vizuri kama tutatumia sekta hii kwa maendeleo ya nchi yetu. Hii ni changamoto kubwa kwetu kutumia uzoefu huo kuingiza sekta isiyo rasmi kwenye mfumo rasmi ili ichangie zaidi kwenye uchumi wetu. Changamoto zilizopo. Changamoto zinazoikabili sekta hii ni pamoja na hizi zifuatavyo: ukosefu wa mitaji ya kuanzisha na kuendeleza miradi yao. Pili, kutokidhi vigezo na masharti ya benki na asasi nyingine za kifedha ya kukopesheka kwa urahisi. Tatu, ukosefu wa maeneo ya kufanyia kazi au kuwekeza. Nne, ukosefu wa ubunifu na teknolojia duni. Tano, miundombinu duni ya masoko na mawasiliano hafifu hasa vijijini. Sita, wajasiriamali wengi kushindwa kumudu gharama za mafunzo ya kuongeza ujuzi wa kuendeleza biashara zao. Saba, ubora hafifu wa bidhaa zitokanazo na sekta isiyo rasmi. Na mwisho, kutokuwa na ushirikiano imara kati ya wao kwa wao. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa sekta isiyo rasmi kwenye mchango wa uchumi wa taifa hasa katika uzalishaji, ufundi na biashara. Vile vile, serikali inatambua wajasiriamali wadogo wadogo wenye viwanda vyao vidogo na ambao wanatoa huduma muhimu sana kwa umma. Hatua zimeanza kuchukuliwa za kurasimisha mali na biashara za sekta isiyo rasmi ili kuwarahisishia wajasiriamali wadogo hawa kuwa na dhamana za kuwezesha kupata mikopo kutoka mabenki kwa ajili ya kuanzisha biashara mpya na kupanua za zamani. Aidha, wajasiriamali hawa wadogo wanapatiwa elimu kuwawezesha kuungana na kuunda umoja wenye nguvu, kuwatafutia masoko na kadhalika. Chini ya mkakati huu wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, yaani MKURABITA, hatua zinachukuliwa za kurasimisha mali na biashara ya sekta isiyo rasmi. Hii itawarahisishia wajasiriamali wadogo kuwa na dhamana za kuwawezesha kupata mikopo kutoka mabenki, kuanzisha biashara mpya na kupanua za zamani. Serikali vile vile inatekeleza mkakati wa kuboresha mazingira ya biashara Tanzania, yaani MKUMBITA. Lengo la mkakati huu ni kuandaa mfumo wa kitaifa wa kumiliki mali na uendeshaji biashara utakaoainishwa na kuboresha kanuni za utaratibu zinazotumiwa na makundi mbalimbali na kuwa mfumo mmoja wa kisheria. Hii itafanya walengwa waweze kuutumia mfumo huo kupata mitaji ya kugharamia shughuli zao kadri ya utashi wao na kufanya biashara katika mazingira bora zaidi. Hadi sasa kuna marekebisho mbalimbali yanayoendelea katika sekta nyinginezo, hasa sekta ya ardhi na makazi, sheria na biashara na masoko. Mifuko mbalimbali imeanzishwa ili kuendeleza biashara na viwanda vidogo vidogo na vya kati. Mojawapo ya mifuko hiyo ni ile National Entrepreneurial Development Fund inayosimamiwa na SIDO. Katika kuendeleza sekta hii yapo majukumu ya wadau mbalimbali. Wadau wa awali kabisa ni mamlaka ya serikali za mitaa. Mamlaka hizo zina wajibu wa kuisaidia sekta hii kwa kutenga maeneo rasmi ya kufanyia kazi. Katika miji yetu hivi sasa tunapima viwanja vingi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Tunao wajibu wa kuhakikisha kuwa tunaitambua sekta hii na kutenga maeneo kwa ajili yao na kwa ajili ya viwanda vidogo. Wadau wengine ni wajasiriamali wenyewe. Wito wangu kwao ni kuwa waheshimu sheria na taratibu ili mamlaka husika ziweze kuwasaidia vizuri. Zipo pia taasisi za fedha ambazo kutokana na kuimarika kwa uchumi na hatua tunazochukua za kurasimisha mali za wajasiriamali wadogo, waone sasa wanavyoweza kuingia katika sekta hii na kuisaidia ipate mtaji wa kuwezesha kupanuka. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba tunayo nafasi ya kuitumia sekta hii isiyo rasmi kufanya mambo makubwa ambayo yatasaidia nchi yetu kusonga mbele kimaendeleo. Sekta hii inaweza kabisa kuwa mkombozi wa wengi. Jambo la kujiuliza ni kwamba kama nafasi kama hizo zipo, kwa nini hazitumiki vizuri? Tatizo ni nini?
Kwa nini maeneo ya vijijini bado ndio yanayebakia nyuma pamoja na nafasi tulizonazo? Haya ni masuala ya kujiuliza wote. Serikali kwa upande wake itaendelea kuweka mazingira mazuri na sasa zitakazowezesha sekta binafsi na isiyo rasmi kukua na kukubalika ili kutoa ajira nyingi zaidi na kuchangia zaidi katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, ilani ya uchaguzi ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 ilimnukuu Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa akiwa mwenyekiti wa CCM tarehe 25 Agosti 2004 akisema, namnukuu, uchumi wa soko hauwezi kushamiri iwapo wananchi walio wengi sio washiriki. Narudia, uchumi wa soko hauwezi kushamiri iwapo wananchi walio wengi si washiriki. Mkakati mmojawapo ambao tayari tunaushughulikia ni wa kutambua rasmi rasilimali ya biashara za wanyonge ambazo bado zipo kwenye sekta isiyo rasmi ili zitumike kuwafanya wawe washiriki kamili kwenye uchumi rasmi wa taifa. Mwisho wa kunukuu. Kazi hii ni yetu sote. Sisi wote ni wadau wa maendeleo wa nchi yetu. Haiwezi kufanywa na watu wa nje. Tuiwezeshe sekta hii ikue na kushamiri. Mfuko wa maendeleo wa jimbo. Mheshimiwa Spika, tarehe 26 Juni mwaka huu, wakati nikiwasilisha hotuba yangu ya bajeti, niliarifu bunge lako tukufu kwamba serikali imeridhia kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya jimbo, yaani Constituency Development Fund CDF. Aidha, nilieleza kwamba mchakato wa utaratibu za kuanzisha na kusimamia mfuko huu zinaendelea. Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 7.5 kwa mwaka huu wa fedha ili kugharamia miradi ya wananchi itakayopatiwa fedha kutokana na mfuko wa maendeleo wa jimbo. Aidha, serikali inaendelea kukamilisha maandalizi ya mswada wa sheria wa uanzishaji wa mfuko huo. Taratibu za usimamizi na uendeshaji wa mfuko huu zitafafanuliwa wakati mswada husika utakapowasilishwa hapa bungeni. Napenda kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kutoa ufafanuzi wa mambo muhimu kuhusu uanzishaji wa mfuko huu, hasa kwa sababu wako baadhi ya watu wamesema mfuko huu maana yake mbunge anapewa fedha anaweka mfukoni, alafu anaamua mwenyewe anazigawaje. Wengine wamesema pengine mbunge akipewa anaweza akapeleka nyumbani kwao tu akaacha maeneo mengine. Naomba nifafanue. Lengo kuu la mfuko huu ni kuongeza chachu mpya ya maendeleo katika jimbo. Hivyo ifahamike tangu mwanzo kuwa lengo la mfuko huu ni kuchangia katika mipango mbalimbali na rasilimali za kusukuma maendeleo katika jimbo. Kwa maana hiyo, nasisitiza kwa fedha za mfuko zinapaswa zitumike kuchangia miradi ya maendeleo ya wananchi ili kuhamasisha maendeleo katika jimbo. Taratibu zote za serikali za uwazi na usimamizi wa fedha zizingatiwe. Pili, majimbo yote ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatanufaika na mfuko huu. Kwa upande wa Tanzania bara, shughuli za mfuko zitasimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwa upande wa Tanzania Visiwani, shughuli za mfuko zitasimamiwa na Ofisi ya Makamu wa Rais ambayo itaelekeza taratibu zinazotumika katika uendeshaji na usimamizi wa mfuko. Tatu, miongoni mwa vigezo vitakavyotumika kutenga fedha za mfuko kwa kila jimbo ni pamoja na ukubwa, eneo la jimbo husika, idadi ya watu na kiwango cha umaskini. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuanzishwa kwa mfuko huo, napenda kuwakumbusha waheshimiwa wabunge kuwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2007/2008, katika kutekeleza sera ya kupeleka madaraka kwa wananchi, yani D by D, serikali imeelekeza jumla ya shilingi bilioni 286 kwenda kwa halmashauri zote nchini. Narudia, tumeelekeza shilingi bilioni 286 kwenda kwenye halmashauri zote nchini. Kiwango hicho ni wastani wa shilingi bilioni 20 kwa kila mkoa. Hizi ni fedha kwa ajili ya maendeleo. Nasisitiza kuwa shauku ya waheshimiwa wabunge katika usimamizi na ufuatiliaji wa fedha za maendeleo kwenye halmashauri usije ukajikita zaidi kwenye kusimamia mfuko wa jimbo peke yake. Natoa wito kwa waheshimiwa wabunge kuhakikisha kwa matumizi ya fedha zinazopelekwa wilayani yanasimamiwa vizuri ili zilete tija. Yaani, we must go for value for money.
Ni matarajio ya serikali kuwa fedha zote hizo zilizotengwa zitaongeza kasi ya wananchi kujiletea maendeleo na kuondoa umaskini nchini. Nategemea tutakapokuja hapa mwaka kesho wakati wa bajeti tutaelezana mafanikio. Haitakuwa ni kulalamika tena kwamba fedha zimetumiwa vibaya, fedha zimefanyaje. Itakuwa ni kuelezana mafanikio kwamba tumepiga hatua kiasi gani. Na nasema bado, Mheshimiwa Spika, nasisitiza hili ni jukumu la mbunge. Tumekuja hapa kuzungumza habari ya maendeleo ya watu, sasa tukasimamia hizo fedha zilete maendeleo ambayo tumeyasema. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, narudia kusema tena kwamba hatua tuliofikia inaonyesha ndege yetu ya kutafuta maisha bora kwa kila Mtanzania imeanza kupaa. Tunayo kila sababu ya kujivunia na kuwaambia wenzetu ambao hawaoni haya ambayo yametekelezeka kwa kipindi hiki kwamba wafungue macho yao na kuona kilichofanyika. Tulichokifanya kinaonekana. Hao wanaobeza kwamba hatujafanya kitu wajiulize wao wamefanya nini kusaidia nchi yetu. Narudia tena kusema kwamba hatua tuliyofikia inaonyesha ndege yetu ya kutafuta maisha bora kwa kila Mtanzania imeanza kupaa. Wapenda dhihaka wataendelea kudhihaki, wapinzani wataendelea kupinga, maana ndio kazi yao. Lakini kwa jasho la Watanzania na kwa uongozi bora wa serikali ya CCM chini ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Tanzania inasonga mbele. Dunia inaona hivyo na dunia inakiri hivyo. Safari bado ni ndefu, lakini kuendekeza mashaka na kabehi si njia ya kufika tunakotaka kwenda. Na kila mmoja wetu, hata wenye dhihaka na wapinzani, wanayo sehemu muhimu katika kufikisha Tanzania inakopasa kuwa, yaani penye maisha bora kwa kila Mtanzania. Tunahitaji kupeana matumaini, sio kukatishana tamaa, hasa pale inapoonekana wazi kuwa matumaini hayo yamejengwa juu ya msingi imara na si ubabaishaji. Narudia, kila kiongozi na kila mwananchi anayo nafasi na wajibu katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Niliwahi kusimuliwa hadithi ya mchungaji mpya aliyepangiwa kuhudumia kanisa moja kwenye nchi tajiri ambapo watu walikuwa wameacha kabisa kwenda kusali. Akatumia kiasi cha siku 4 kuwasihi waliokuwa waumini warejee kanisani kumsikiliza bila mafanikio. Basi akanunua nafasi kwenye gazeti la eneo lake, akaweka tangazo kwenye gazeti kuwaalika waliokuwa waumini wake waje kwenye misa ya watu kwa ajili ya kanisa, maana kanisa lilikuwa limeshakufa. Tangazo hilo likafanya wananchi wale wawe na hamu kujua misa ya wafu kwa ajili ya kanisa inakuwaje. Siku ya siku wakajaa kanisani waone kulikoni. Wakaona jeneza kubwa lililopambwa kwa maua mengi. Baada ya kusoma wasifu wa marehemu kanisa, mchungaji akawaalika waliokusanyika.
La nchi hii mnazungumza mambo, mnazungumza, hakuna utekelezaji. Tutazungumza, lakini discipline ya Malaysia na hapa ni tofauti. Hapa kuna uswahili mwingi wa kukaa bila kutekeleza mambo, mnaamua hamtekelezi. Inatakiwa chombo ambacho kinaweza kufanya maamuzi magumu na yakawa maamuzi magumu yanayotekelezeka kweli kweli. Mkishakubaliana mambo yafanyike. Haiwezekani katika nchi kila mtu akawa analalamika, kiongozi analalamika, mwananchi analalamika, mtu wa serikali analalamika. Haiwezi ikawa ni jamii ya kulalamika lalamika. Hapo mtu mmoja anayefanya maamuzi na anayechukua hatua. Bila kuchukua hatua tutaendelea kulalamikiana.
Niuma sana